Utapata hizi hisia, lakini hii haimaanishi huyo ni sahihi kwako na kwa kesho yako. Kuna matatizo ya kulalamikiana vijana wanapochumbiana. Ukiona umekataliwa, sio lazima awe ni huyo. Yaani wewe umenikataa, nakwambia huji kupata mwanaume kama mimi. Nakwambia ndio, hatapata kama wewe, atapata wa kwake. Sema, yaani wewe umeniacha mimi, umeniacha mimi, umeniacha mimi doli, huji kupata mwanamke kama mimi. Ndio, hatapata kama wewe, atapata wa kuendana naye. Nana kulaani, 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 kulaani. Nasema, yaani wewe huji kupata kama, ndio sitapata kama wewe, nitampata Esta wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitampata Esta wangu. Hey. Na utampata jioni wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sitapata kama wewe, nitapata kama wangu wa kuendana na mimi. Kwa tusitishiane. Ikishafika muda, kama imeshindikanika, imeshindikanika. Nachukulia kwamba ni kawaida. Nachukulia huyo asingeenda, ungelazimisha, ungeenda kukutana na ajali ndani ya ndoa. Ungelazimisha. Inawezekana ungekaa naye mwaka mmoja, mnaanza kupiga ngumi. Mchungaji anakuja huko vurugu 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 vurugu, sema nini huu? Waenda hao wamefuga kuku, kumbe walikuwa wanapigana hao. Bwana Yesu asifiwe. Kijana upo? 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 Kuvutiwa na mtu sio lazima wewe, sio lazima. Nimevutiwa na yule mchungaji, nimevutiwa na yule. Yaani yule mchungaji anasema okay, basi tutamuita. Anamuita tu, anakukataa mbele ya mchungaji. Sema mchungaji, sikuwa na mpango kabisa na mchungaji anajitahidi, anapiga piga na magoti. Wait. Ndio, haiwezekani. Haiwezekani. Ameshakataa. Ameshaona haiwezi kuja kutimiza kusudi lako wewe. Kila mmoja na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio lazima, usilazimishe. Amekataa, amekataa. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja aliyeoa na historia yake. Kama uliza aliyeoa, utashangaa nilichumbia mtu Mbeya akanitolea nje. Nikachumbia Songea akanitolea nje. Nikachumbia na tena wote anafika mpaka kwa wachungaji. Nilichumbia kule akanitolea nje. Nilichumbia na yule akaniacha. Hiyo yote mpaka upate spani itakao nasi wa kutimiza kusudi lako. Kuna kusudi ambalo umelibeba humo ndani. Kwa mpaka apatikane. Wanawake ni wengi, wanaume ni wengi. Wanahitajika wangapi? Ni wengi sana. Si unaona hapo hapo wengi. Lakini anahitajika ni huyu. Kwa maisha yako usiwe unatija, wapo wengi, wapo wengi. Ah, wapo wengi wa kuoa, wapo wengi wa kuoa. Anahitajika kuziba nafasi ni huyu. Sasa mpaka uje umpate huyo ni shughuli. Sio kazi nyepesi. Sio kazi nyepesi. Kwa kwenye mahusiano lazima uhakikishe uko makini. Uko makini sana. Ukichanganya changanya, sasa hivi wewe unakumbatia penzi. Penzi na mtu ambaye hana malengo na wewe. Umefakaminia penzi la mtu ambaye hauna malengo naye. Wakati huu ambaye anatakiwa aje wa kwako, anachakalika huku kutafuta hela. Wewe huku unaendelea kuonjesha sukari huku. Sema onja bwana, onja bwana, imekuwa mapela wewe. Utaonja mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Au umekuwa dagaa? Wanaouza wale dagaa chumvi wale. Onja bwana, hizi ni tamu hizi, alafu nunue. Kujawa dagaa. Kuna mtu ametulia kule, na wewe unatakiwa utulie. Ukitaka aliyetulia na wewe lazima utulie. Bwana Yesu asifiwe. Msikasirike, sitakuja tena kwa makongamano yenu kuwafundisha, ila leo nitawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe sasa hivi unahangaika kumkumbatia mdada wa watu, kuna mdada wako ambao huyo unapoteza muda. Kuna mdada ambao unataka uje muoe kule, yeye ametulia, unapoteza muda hapo, unaharibu vitu hapo, unaharibu CV hapo, unaharibu kiroho chako na kiharibu. Kwa utakuja kushangaa wewe umeharibikiwa huko kwako, unaona. Na ukishaharibu kusudi, hebu fikiria, ilitakiwa muoe dada Roda, alafu imeshindikanika muoe dada Roda, ukamuoa mtu mwingine, tayari kawa ni ajali, si ndio? Ajali ya kwanza hiyo. Alafu huyu Roda aliyetakiwa kuolewa na wewe Akaolewa na Peter kule. Ajali ya ngapi hiyo? Kwa kuna ndoa mbili tayari zina ajali hizi kwa sababu ya kosa la mtu huyu. Sasa wewe endelea kufanya makosa, uendelee kutengeneza ajali. Dawa ni kutulia, ukimngoja aliye wa kwako. Mwanamke yeye huwa atafuti mwanaume. Mwanamke kazi yake ni kutulia, akisubiri atafutwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi natafuta mwanaume wa kunioa, natafuta utamlipia mali. Kwa hiyo mwanaume ndio huwa anatafuta mwenza wake, kilichopotea, ubavu ambao umepotea, anaanza kuusaka, uko wapi? Wakufiti. Sasa wewe unatafuta, unataka ukafitishe wapi? Ukauweke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Usivamie majukumu, kila mmoja atekeleze majukumu yake. Haleluya. Msichana, kazi yako endelea kujifunza kupika pale, kukaangiza mayai, vitunguu, ili ukienda kwa mume wako akakusifia, ulijifunza kuunguzi hata kamoja. Ah, wewe ni hatari. Akusifie. Sasa wewe paka unatoroka na mama yako, mama yako ndo anapika pale, alafu natarajia kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Usingizi unakuja au hauji? Hata kidogo. Safi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaendelea. Okay, sasa kuna malalamiko ambayo vijana wanalalamikia. Hiyo nimeshasema, si ndio? Usifanye makosa kuingia kwenye mahusiano. Usifanye makosa kuingia kwenye mahusiano bila kujua kusudi au maono ya huyo mtu. Wewe mwanamke, wewe mwanaume, hapo ndio maisha kwanza namna ya kumjua. Sasa wewe mwanaume, usifanye makosa ya kuingia kwenye mahusiano. Sasa naongea na wewe msichana, ninasemaje? Kabla ya kujua kusudi au maono ya huyo mtu, ujue unachoenda kule, huendi kulala ukiwa umevua nguo tu kule, sawa? Kule unaenda kufanyaje? Kutimiza kusudi lililowekwa kwa huyo mwanaume wako. Wengi wanatamani sana, natamani niolewe na mchungaji. Unaweza kutimiza makusudi ya mchungaji? Upo tayari kufunga siku 5 kavu? Eh? Upo tayari? Maana ndio unaenda kumsaidia sasa kutimiza kusudi la uchungaji, wito wake. Upo tayari? Mchungaji akasema sasa hili wiki hapa hatuli mchana, sisi nyumba yetu hatutakunywa chai wala kula mchana, tutakuwa tunakula jioni, na penyewe hatuli chakula kigumu, tutakuwa tunakunywa uji tu. Sasa upo tayari kwenda kulitimiza hilo kusudi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wachungaji bwana anakula sadaka, ngoja nikienda kule nitakuwa nakula sadaka. Unajua zinatoka kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mama mchungaji bwana unakuwa umekaa tu, watu wanakuja wanafanya. Upo tayari kuomba, kumwombea huyo mwanaume? Upo tayari kulitimiza kusudi alilolibeba? Kwa hiyo unapotaka kuingia kwa mahusiano, chunguza kusudi ambalo unaenda kulitimiza ambalo lipo kwa huyo mwanaume. Usiseme tu naenda tu, huyu ni mwinjilisti huyo, huwa ananguruma sana, napenda sauti yake anavyounguruma vile. Atakuwa ananguruma tu kwa ndani, anapiga mapepo, mimi nikiwa nimelala tu.